Baada ya kumaliza maandamano makubwa Bukoba jana, nilisafiri kuja Kahama, na leo tumeandamana Kahama. Tumetembea zaidi ya kilomita 20 kufika hapa. Sio kwamba tumetembea kupima uwezo wetu wa misuli, tumetembea kuwasilisha hisia za mioyo yetu, ili wale wenye dhamana ya maisha yetu wajue wana wajibu, kwa sababu Watanzania wanaumia. Nimesikia viongozi wangu wananieleza matatizo ya Kahama. Napenda kuwatia moyo ama kuwapa pole, lakini matatizo ya Kahama yako Arusha, yako Mwanza, yako Tanga, yako Kigoma, yako nchi nzima. Taifa letu lina msiba wa umasikini. Tumejenga taifa lenye matabaka mawili makubwa, tabaka la watawala na tabaka la watawaliwa. Kwa hiyo sitajibu kero za Kahama, nitajadili tatizo la taifa. Naomba kila mwana Kahama, bila kujali chama chako, imani yako au kabila lako, tafakari maneno ya Mbowe. Ni hukumu mwisho wa hotuba yangu. Ninyi ambao mko kwenye uwanja huu mnaotusikiliza na kuliona Mbowe, tambueni tumewaona wengine, tumewaacha kwenye maduka, kwenye masoko, kwenye vijiwe vyao, watu kwa maelfu, na wameonyesha hisia zao kwamba Watanzania wana msiba wa maumivu ya maisha. Sasa tulipoanza kuandamana, tuliamua kutangaza maandamano kwa sababu za msingi. Sisi ni chama cha siasa, na kama chama kikuu cha upinzani ndani ya nchi yetu, wajibu wetu wa kwanza ni kuwaongoza wananchi kutaka mabadiliko yatakayowaletea nafuu ya maisha yao. Siasa sio ngonjera, siasa ni maisha yetu. Kwa hiyo wewe mwana Kahama usijifungie dukani ama kwenye bajaji ama kwenye bodaboda ukasema wale ni Chadema hawanihusu. Ukiipuuza siasa utaikuta kwenye bei ya sukari. Ukiipuuza siasa utaikuta kwenye luku ya umeme. Ukipuuza siasa utaikuta kwenye kikokotoo kwa wale watumishi. Siasa ni maisha yetu, na asikudanganye mtu yeyote kwamba siasa ina wenyewe, ninyi ni wafanyabiashara. Siasa ni maisha. Sasa sisi tumekuwa kwenye mazungumzo na serikali ya Chama cha Mapinduzi, mazungumzo ambayo tuliyaita maridhiano. Tukasema hebu tukae tutafute busara za Mungu, namna bora ya kurejesha ustawi wa taifa letu, utengamano na mshikamano katika nchi hii. Tukazungumza na hawa watu wa kijani, tukaenda na hoja za msingi ambazo tuliamini zitatibu majeraha ya nchi yetu. Sisi kama chama kikuu tulifanya utafiti wa kina, nchi hii inakwama wapi? Yaani inawezekanaje nchi ambayo Mungu ameijalia rasilimali za kila aina, ameijalia rasilimali watu, watu ni rasilimali, kizungu wanaita human capital. Wingi wa wananchi wa Kahama, maelfu ya wananchi wa Kahama ni mtaji, ni biashara, ni uchumi. Ukiangalia vinywa vyote hivi, ukiangalia vichwa vyote hivi, leo lazima waoge, watatumia sabuni, ni biashara ya mtu. Hawa watu leo watakula nyama, watakula samaki, watakula ugali, hata kisamvu watakula, ni biashara. Uongo jamani?
Wapi? Ardhi tunayo, maji tunayo, misitu, madini, watu tunao. Na wale wenye umri wangu watakumbuka wakati tunatafuta uhuru wa nchi, Mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne. Alisema tunahitaji watu. Wakati nchi hii inapata uhuru, Mwalimu akizungumza maneno hayo, nchi hii ilikuwa na watu milioni 9 na laki 8. Leo nchi hii ina watu milioni 64. Kwa hiyo watu tunao, tena wengi wa ajabu, bado hatuendelei. Mwalimu alisema tunahitaji ardhi, ardhi tunayo, wala hatujamaliza kuilima. Uongo? Lakini hatuendelei. Akasema tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Kwa hiyo matatizo makubwa ya nchi hii yanatokana na kukosekana kwa uongozi bora na kukosekana kwa siasa safi. Sijui mnaelewa Kahama? Kwa hiyo maneno ya Mwalimu aliyosema miaka 63 iliyopita kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Sasa ukiwauliza wenzetu wa kijani watakwambia tumeendelea sana. Sasa maendeleo ni nini? Maendeleo ya mtu ya kwanza kabisa ni uwezo wake wa kuendesha maisha yake na watoto wake na mke wake na familia yake. Hayo ndio maendeleo ya msingi ya mtu, kwamba mtu ana uwezo wa kupata kufanya kazi, akapata kipato halali cha kumwendeshea maisha halali, akaisha maisha ya furaha, maisha ya heshima, yeye, mke na watoto. Hayo mengine ni mambo ya baadaye. Sasa baada ya kuzungumza na wenzetu wa CCM tukawaambia tunafikiri mahali ambako nchi hii imekwama pa kwanza ni katiba inayoongoza nchi yetu. Kwenye vikao vya ndani wanasema ni kweli. Unaona eh? Vikao vya ndani wanasemaje? Tunaambia tatizo letu la kwanza, mama rais na msafara wako, lazima kama ni kurekebisha nchi yetu tuanze kwenye katiba. Mkikaa vikao vya ndani wanakubali, wakienda vikao vyao vya ndani wanasema tukibadilisha katiba twafa. Twa nini? Twafa. Sasa leo nitazungumza jambo moja la msingi tu ambayo Chadema tuna sera inayoitwa sera ya majimbo. Nitaomba nifafanue ili ni gumu kidogo, lakini tunaamini ndio njia ya kuitoa nchi hii. Ni hivi, tulipopata uhuru mwaka 61, nisikilize kwa makini, hili sio somo jepesi, linataka utulivu. Tulipopata uhuru, ndugu zangu wa Kahama, mwaka 61 tulirithi mfumo wa kikoloni. Mfumo wa kikoloni, Tanzania lilikuwa koloni la Uingereza. Wakati wa ukoloni, sisi kama koloni tulikuwa ni mali ya Uingereza. Kwa hiyo malikia wa Uingereza anayekaa London, Buckingham Palace, ndio ikulu ya malkia London, anateua mtu anayeitwa governor. Governor wa mwisho wa nchi yetu aliitwa Governor Turnbull. Governor anatumwa kwenye koloni la Uingereza linaitwa Tanganyika. Anaambiwa nenda Tanganyika, fanya utawala wa Koloni, chuma mali zote zinazowezekana zirudi Uingereza kunufaisha dola ya Kiingereza. Kwa hiyo gavana wa Kiingereza anapofika Tanganyika, wakati hiyo nchi yetu inaitwa Tanganyika, anachagua watu walioitwa wakati ule AC ama Area Commissioner. Hao ma area commissioner waliokuwa wanatawala Tanganyika ni wazungu walikuwa. Kazi yao wakija Usukumani wanaangalia kuna nini cha kupeleka Uingereza kunyanyua na kukuza dola ya malkia. Hawa watawala wa kikoloni walikuwa hawachaguliwi na wananchi wa Tanganyika, natives, wazawa. Hawa walikuwa wanaletwa, wanaingizwa, kwa lugha ya Kiingereza wanakuwa imposed. Anaambia tawala Wasukuma, tawala wa Haya, wale walime viazi na ndizi na kahawa, iende Uingereza wazungu wenye kahawa. Tulipopata uhuru mwaka 61 tulifanya kosa kubwa. Mwalimu alifanya kosa kubwa, japo alikuwa na nia njema, akarithi mfumo wa utawala wa kikoloni. Tukaachana na wale ma area commissioner wa kizungu, tukatengeneza ma area commissioner wa Kiswahili. Tukabadilisha kutoka mkoloni mzungu tukapata wakoloni weusi. Sijui mnanielewa? Mchezo huo umeendelea mpaka leo. Tofauti iliyopo ni ipi? Wale wakoloni wa Uingereza, hawa wakuu wa wilaya hawa wanachuma kupeleka kwa malkia wa Uingereza. Hawa wa kwetu weusi wenzetu wanachuma kwa utaratibu ule ule, lakini wale sasa wanapeleka kwenye serikali kuu kwa rais. Sijui mnanielewa? Sasa mataifa yoyote yanayojitawala duniani yanayojielewa, kitu cha kwanza kama mnataka ustawi wa watu ni kwanza kuweka mfumo unaochagua viongozi wao. Sasa nchi yetu leo ina viongozi wa aina mbili. Nisikilizeni kwa makini. Kuna viongozi wanaochaguliwa na wananchi, alafu kuna viongozi wanateuliwa na rais.